Mapungufu tulionayo, ndugu mgeni rasmi, mpaka sasa mradi unapungukiwa kiasi cha Tanzania shilingi milioni 68 ili kuweza kukamilika na shule ifunguliwe kwa ajili ya kupokea wanafunzi ifikapo Januari 2019. Ombi, ndugu mgeni rasmi, tunaomba kwako wewe kama mwananchi mpenda maendeleo na hasa elimu, uone uwezekano wa kutusaidia katika ukamilishaji wa miundombinu hii ili angalau shule hii iweze kufunguliwa ifikapo Januari 2019. Risala hii imeambatanishwa na mchanganuo wote. Naomba kuwa
Platinum mwanamuziki tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 2018. Makofi.
Imebaki milioni 60 na ngapi amesema? 68. 68 imebaki. Na kuanzia kwa sababu wakati tunakuja pengine nikajua kuna baba madarasa mengine hapo tayari, mengine yanaongezewa, lakini nimegundua kumbe tunatakiwa mengine tuyaongeze haraka iwezekanavyo, si ndio? Na nikiwa kama kijana ambaye naamini katika elimu, kijana ambaye naamini pasipo vijana wenzangu mimi siwezi kufika, nikasema hapana, mimi kushirikiana na wasanii wenzangu Wasafi Festival tuhakikishe hii shule tunaijenga kwa mikono yetu wenyewe. Leo tumekuja na bati 150, tunaanzia hapo, lakini nafikiri tunavyorudi nitakuwa na mazungumzo na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kuhakikisha kwamba process zipi zinafuatika ili tunapokuja Wasafi Festival mwakani tunataka tuje tuione shule kweli imekamilika kabisa na wanafunzi wanasoma, kwa sababu sisi tumeamua kuonesha serikali yetu, kuonesha sisi sasa tuko na Diamond Karanga, hatutaki eti sisi watu support watuambie wakatunulie pombe, hatutaki ile hela ya pombe watupe sisi na vitu vingine za starehe, hatutaki, tuilete huku senti tujenge shule. Uongo kweli? Na kwa kuwathamini Pepsi leo washaanza kutoa mabati 50 na sisi kama Wasafi Festival tumetoa mabati 100, lakini hapa napoongea naamini kabisa DCB Bank wananisikiliza, naamini makampuni tofauti tofauti wanasikiliza. Napofika mimi Dar es Salaam ninakusanya zote na tutakuja hapa na nitamwambia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba hiki wamechangia huyu, hiki wamechangia huyu, tunaijenga hii shule wenyewe. Nataka watu waone wasanii wamejenga hii shule. Waswahili wanasema maneno mengi huleta fitina. Mimi nimemaliza, tukutane Nelson Mandela niwaoneshe maajabu.